Ajira ya watoto. Kuajiri watoto wakiwa na umri mdogo hasa katika kazi za sulubu ni janga linalokabili mataifa mengi duniani. Janga hili limeota mizizi na kuenea katika jamii. Hata hivyo, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yamejifunga kibwebe kukabiliana na tatizo hili. Ajira ya watoto imewadunishia hadhi zao kama binadamu. Binadamu wao umevyongwa na wenye uwezo. Ni dhahiri shahiri kuwa umaskini katika ila atokayo mtoto umechangia pakubwa katika kuendeleza janga hili. Mathalani, anaweza kuwa yatima au kama ana wazazi ambao hawamjali. Wengi wao hutoroka nyumbani ili kujiepusha na dhuluma za wazazi wao. Hivyo basi, hujiingiza katika utendaji kazi wakiwa wangali wadogo mno. Hii huwa ndiyo njia ya pekee ya kujiauni. Watoto hao huajiriwa kazi pahali pengi, shambani, nyumbani na hata viwandani. Katika sehemu hizi watoto hawa hufanya kazi kama vile kupalilia, kuvuna, kunadhifisha nyumba, kupakia na kupakua bidhaa miongoni mwa kazi nyingi zingine. Wao hufanyizwa kazi za kila sampuli na hutekeleza shughuli hizo kwa saa nyingi mno. Wao hutumika nyumbani, kwa mfano, huwa wa mwanzo kuamka na wa mwisho kulala. Malipo wayapatayo hayaridhishi kuitwa mshahara. Mara nyingi waajiri wao huwapa chakula tu na kudai ni mshahara tosha. Wengi huwapa vibaba vya nafaka wachukue kama mshahara. Wanateseka kweli. Hali ikiwa hivyo, maskini atavaa nini? Atajikimu vipi katika mahitaji mengine ya maisha? Katika hali hii, watoto hukumbwa na shida chungu nzima. Wanapopatwa na magonjwa, hufukuzwa kazini kwa kuonekana ni watu ambao hawana tija yoyote. Wingu la simanzi huwagubika. Mbali na hadhari mbalimbali kwa watoto, taifa nzima pia hupata maafa. Kwa mfano, vifo vya watoto husababisha upungufu wa watu wa kutegemewa katika ujenzi wa taifa. Watoto wanapokosa elimu, kutakuwa na upungufu wa watu waliohitimu katika nyanja mbalimbali za kuendeleza uchumi, siasa na shughuli nyinginezo muhimu za kitaifa. Serikali imechukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na tatizo la ajira ya watoto. Elimu ya msingi imefanywa kuwa bure. Hatua hii imedhibitiwa zaidi na serikali kwa kutoa himizo kwa wazazi wote kuwapeleka shuleni watoto waliofikia umri wa kwenda shule. Watakaokiuka amri hii watachukuliwa hatua kali. Ili kufanikisha mpango huu wa elimu ya bila malipo katika shule zote za msingi na za upili za umma, pesa zimetengwa kugharamia mafunzo kwa walimu, ununuzi wa vifaa zaidi pamoja na ujenzi wa madarasa zaidi ili kutosheleza mahitaji ya ongezeko kubwa la wanafunzi. Mashirika yasiyo ya kiserikali yamehamasishwa katika kushiriki kufanikisha mpango huu. Katika sehemu nyingi nchini, mashirika haya yameanzisha na kupanua miundo msingi ya kielimu. Baadhi ya mashirika haya yameanza kutoa chakula bila malipo kwa wanafunzi. Vijana wanaorandaranda mitaani wameondolewa na kupelekwa shuleni au kwenye vyuo mbalimbali vya kiufundi ili kuwapa mafunzo kama ya useremala, udereva, uashi na uhazili. Ni tumaini la serikali kuwa vijana hao wanapohitimu wataajiriwa na wawe wa kujitegemea na kutegemewa. Umma umehamasishwa ili kutambua na kuzingatia elimu kwa watoto kama njia thabiti ya kuleta maendeleo kwa watoto hao na taifa kwa jumla.
Taifa lenye raia walioelimika lina nafasi bora ya kuchangia maendeleo duniani. Swali la kwanza. Kwa mujibu wa ufahamu uliosoma, ni janga gani ambalo linakabili ulimwengu? Watoto kuajiriwa wakiwa na umri mdogo sana. Wanafanyishwa kazi ngumu na za sulubu au za sulubu. Kwa hivyo unaenda moja kwa moja unataja jibu, usianze kurudia kwa mujibu wa ufahamu janga. Kwa hivyo kwa mujibu wa ufahamu uliosoma, ni janga gani ambalo linakabili ulimwengu? Ni watoto kuajiriwa wakiwa na umri mdogo sana na wanafanyishwa zile kazi ngumu, au unaweza kuziita kazi za sulubu, kwa malipo duni au hawalipwi, au kama umesema watoto kuajiriwa. Swali la pili, taja mambo ambayo yamechangia ajira ya watoto. Umaskini, dhuluma za wazazi zinazowafanya watoto kutoroka makwao, kukosa elimu au unaweza kusema kuwa na kiwango kidogo cha elimu, waajiri kutozingatia sheria kuhusu uajiri wafanyikazi au wanawaajiri watoto kuwanyanyasa. Ni hizo nne peke yake: umaskini, dhuluma za wazazi zinazowafanya watoto kutoroka makwao, kukosa elimu, kuwa na kiwango kidogo cha elimu, waajiri kutozingatia sheria kuhusu uajiri wa wafanyikazi, yaani wanawaajiri watoto kuwanyanyasa. Hakuna nyingine yoyote. Tatu, taja mahali na kazi ambazo watoto hufanya. Nyumbani kuna kuosha, kupika, kupalilia bustani, kufagia, kutumwa, kupiga pasi na kulea watoto. Shambani ni kulinda mazao, kulima, kupanda, kujenga au kupalilia, kufyeka, kuvuna, kubeba mavuno, kunyunyizia dawa, kuchimba mitaro. Viwandani ni kupakia bidhaa, kupakua bidhaa na kuosha. Kwa hivyo hata kama hujataja ni nyumbani ama ni wapi, kama umetaja tu kuosha, kupika, kupalilia ni sawa. Kama kuna kitu kingine umetaja zaidi ni kosa. Nne, matokeo ya ajira ya watoto ni yapi? Upungufu wa watu wa kutegemewa wenye elimu, vifo vya mapema vya watoto, kuenea kwa umaskini, matajiri kuzidisha mapato huku wafanyikazi wao wakiangamia. Kwa hivyo matokeo ya ajira ya watoto ni yapi? Nimesema ni upungufu wa watu wa kutegemewa wenye elimu, vifo vya mapema vya watoto, kuenea kwa umaskini, matajiri kuzidisha mapato huku wafanyikazi wao wakiangamia. Tano, eleza hatua zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na dhuluma dhidi ya ajira ya watoto. Kwa hivyo serikali inachukua hatua zipi? Kwanza, imetoa elimu ya bure au unaweza kusema imetoa elimu bila malipo katika shule za msingi. Pili, fedha zimetengwa kufaulisha mpango huu wa elimu. Tatu, serikali pia kuhimiza mashirika yasiyo ya kiserikali kuchangia katika juhudi za kutoa elimu ya bure katika shule za msingi. Na nne ni kuwachukua vijana wanaorandaranda mitaani na kuwapeleka kwenye taasisi za elimu ya kiufundi. Ni hizo tu nne. Kwanza, imetoa elimu ya bure au bila malipo katika shule ya msingi. Pia imetenga zile fedha za kufaulisha mpango wa elimu huu wa elimu. Pia ni kuhimiza mashirika yasiyo ya kiserikali kuchangia katika juhudi za kutoa elimu ya bure katika shule za msingi. Na nne ni kuwachukua vijana wanaorandaranda mitaani na kuwapeleka kwenye taasisi za elimu ya kiufundi. Sita, Fafanua maana ya semi zifuatazo. Kujifunga vibwebwe ni kujitahidi au unaweza kusema kufanya kazi kwa bidii. Dhahiri shairi ni waziwazi au bila kuficha au kinangananga. Swali la saba. Toa maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika katika taarifa. Janga ni hali ya taabu. Ajira ni hali ya kumpa mtu kazi kwa malipo fulani. Mathalani ni kwa mfano. Dhuluma ni matendo ya uonevu. Atajikimu ni atajitosheleza mahitaji yake. Yamehamasishwa ni yamehimizwa. Katika muktadha huu ni yamehimizwa. Wakati mwingine kuhamasisha ni kupeana habari. Kwa hivyo janga ni hali ya taabu, ajira ni hali ya kumpa mtu kazi kwa malipo fulani, mathalani ni kwa mfano, dhuluma ni matendo ya uonevu, atajikimu ni atajitosheleza mahitaji yake. Yamehamasishwa ni yamehimizwa. Na ni hayo tu kuhusu ufahamu huo wa ajira.